You are watching MNZAVA TV Online. Talent skill within.
Kipi Warioba, mkuu wa wilaya ya Moshi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2019 kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Hai Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, ukiwa unawaka unang'ara, pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa 6 na wale ngazi ya mkoa.
Wa majiko ya gesi. Jina la mradi ni mradi wa majiko ya gesi shule ya sekondari ya ufundi Moshi. Na umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira, uongozi wa shule kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Moshi uliamua kubadilisha mfumo wa majiko mawili kutoka kwenye mfumo wa matumizi ya kuni kwenda kwenye mfumo wa matumizi ya gesi. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili, ambapo yatajengwa majiko mawili yenye vyungu 10. Hadi sasa jiko moja lenye vyungu 5 limekamilika na limeanza kutumika kuanzia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019. Kiasi cha shilingi 1,404,785 hulipwa kama gharama ya uwekezaji wa mtambo wa gesi kwa mwezi. Fedha hizi ni zile ambazo zilikuwa zinatumika kununulia kuni. Lengo la mradi ni kuhifadhi, kutunza mazingira na kupunguza gharama kubwa ya fedha zilizokuwa zikitumiwa kwenye manunuzi ya kuni.
Kila mwezi kulinganisha na matumizi ya awali ya kuni. Alafu tulikuwa tuna shida ya watumishi, lakini kwa mfumo huu watumishi wametosha, kwa sababu ni wachache sana wanahitajika kusimamia hii.
Awali ilikuwa kwa mwezi shilingi ngapi gharama za kuni?
Ni 300,000, milioni 300,300,000 kwa jiko moja.
Baada ya kutembelea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda mimi niongee tu hiki kitu kwa faida ya wananchi. Ndugu wananchi, swala la mazingira ni muhimu sana, kwa sababu kwa taarifa za awali, ambapo katika shule hii kwa mwezi swala la kununua kuni ilikuwa linagharimu takriban shilingi milioni 3,300,000, ambapo sasa hivi hela hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa kwa kuachana na matumizi ya kuni na kutumia njia mbadala ya gesi. Nishati hii imekuwa ikisaidia sana. Sasa hivi takribani kuna saving ya milioni 1,600,000. Ni kitu ambacho ni kizuri, kinaleta faida kubwa sana. Ya Mwenge wa Uhuru oye! Hivyo ndugu wananchi, sekta ya maji ni rasilimali muhimu sana kwa matumizi ya mwanadamu, viumbe hai pamoja na mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa kulitambua hilo kwamba sekta ya maji ni rasilimali muhimu sana, ndugu wananchi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 itahakikisha ifikapo mwaka 2020 wananchi wote ambao wanaishi vijijini wawe wanapata maji safi na salama kwa asilimia 85. Hivyo katika utekelezaji wa ilani hiyo, ndugu wananchi, kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2018 miradi ipatayo 1659 imeweza kukamilishwa ipasavyo kwa upande wa vijijini. Isitoshe, kwa upande wa mjini, serikali itachukua jitihada za makusudi ili kuhakikisha ifikapo mwaka 2020 wananchi wote ambao wanaishi mijini wawe wanapata maji safi na salama kwa asilimia 95. Hivyo kwa muda wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2015 hadi 2018 miradi ipatayo 124 imeweza kukamilishwa kwa wakati. Mwenge wa Uhuru oye!
Mradi huu ni endelevu na shughuli za uvuvi zinafanyika kwa mwaka mzima. Lengo: kuzalisha mazao mbalimbali ya chakula, mboga na matunda kwa ajili ya kulisha wafungwa na mahabusu na ziada kuuzwa kibiashara. Aidha, upatikanaji wa mboga kwa wakati wote imesaidia kuzuia magonjwa nyemelezi kwa wafungwa na mahabusu. Aidha, lengo la mradi wa ufugaji wa samaki ni kuzalisha samaki mbalimbali wa chakula cha wafungwa na mahabusu na ziada kuuzwa kwa wananchi wanaotuzunguka maeneo ya gereza.
Mara nyingi sana tunashauri kulisha saa 5 au saa 9:30 jioni. Kwa hiyo kwenye bwawa letu hapa, hii ndio mida maalum kwa ajili ya kulisha, na mara nyingi kabla ya kulisha watu tunagonga kengele. Aina tunayofuga hapa ni kambale. Upatikanaji wa mbegu ya kambale tunapata katika njia mbili. Kambale tunapata kambale anapokuwa sehemu ya bwawa, ukimtoa kwenye natural, hapa kwenye bwawa wazaliani. Kwa hiyo kwenye bwawa tunazalisha kwa njia mbili. Tunatumia homoni ambayo Mara nyingi ambayo tunatumia mimi ni pituitary gland.
Mwenge wa mwenge, mwenge tunaukimbiza mpaka gereza la Karanga.
Huo. Mwaka 2017 Jeshi la Magereza kupitia shirika lake la uzalishaji mali liliingia ubia na uliokuwa mfuko wa PPF ambao kwa sasa ni PSSF na kufanikiwa kuongeza mashine mpya na hivyo kuongeza uwezo wa kuzalisha na kiwanda kutoa jozi 150 za buti kwa sasa kwa siku, na kwa mpaka sasa jozi zinazotolewa ni 400. Lengo: kutengeneza viatu kwa ajili ya majeshi yetu hapa nchini na kutoa stadi kwa wafungwa waliofungwa katika gereza hili la Karanga. Pamoja na malengo hayo, mradi huu unalenga kuongeza uzalishaji zaidi kwa kuzalisha bidhaa nyingi zitokanazo na ngozi ili kuongeza wigo wa kutoa huduma ndani na hata nje ya nchi, na hivyo kuendana na kauli mbiu ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda. Gharama. Mradi huu una jumla ya gharama za Kitanzania bilioni 5 milioni 597 na 57,193 fedha kutoka serikalini. Faida za mradi: kuongezeka kwa uzalishaji wa ngozi ghafi na bidhaa za ngozi, uzalishaji wa ajira ambapo kutakuwa na ajira za moja kwa moja.
Kwa hiyo hii mashine itaruhusiwa kushuka hapa, itakaa kwa muda wa dakika 15. Baada ya dakika 15 hii buti itakuwa imeshaiva, itakuwa imeshashikana vizuri na soli, kutoka kwa ajili ya kutumia. Baada ya dakika 15 yenyewe mashine itaachia, kiatu kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya kwenda kufanyiwa usafi.
Tanzania yetu ipo katika uchumi wa chini. Ili tuweze kufikia uchumi wa kati, lazima tuwe na viwanda bora ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo ziko vizuri na zina kiwango cha hali ya juu. Serikali yetu hapo awali ilikuwa inaharamika sana kwa kutumia fedha za kigeni kwa kuagizishia bidhaa kwenda nje ya nchi. Lakini sasa hivi niweze kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wana jeshi la magereza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Jeshi hili au kiwanda hiki kimekuwa mfano katika Tanzania yetu. Hata Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikuthibitishie, hata kiatu ambacho nimevaa mimi kimetoka magereza. Na tangia tuanze uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, mvua, jua, natumia kiatu hiki, hakijaonyesha kuchoka wala kukatika kwa soli yake. Nitoe wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania. Mheshimiwa Rais amekataza kuagizisha viatu vyetu nje, kwa sababu kwa kuamini lipo jeshi la magereza ambalo linazalisha viatu bora, viatu madhubuti na imara kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi. Hivyo nitoe wito majeshi yote ya ulinzi na usalama waje hapa waweke oda, viatu vipo vingi vya kutosha.
Kituo hiki kitawanufaisha wakazi wa ndani na nje ya manispaa ya Moshi wenye matatizo ya magonjwa ya figo, kupunguza gharama ya kusafirisha wagonjwa wa figo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, kupunguza vifo vitokanavyo na magonjwa ya figo hapa nchini.
Barabara hii ya School Street yenye urefu wa mita 245 ulianza tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2018 na kukamilika tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Lengo la mradi. Lengo la barabara hii ni kuwezesha kupita kwa urahisi wakati wote wa mwaka na kuwa kiungo cha wakazi wa kata ya Majengo, Mji Mpya na Miembeni. Gharama za mradi. Gharama za mradi huu zilitolewa na serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 101,718,700 na senti 67.
Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu wa barabara, baadaye tukakagua kwa pamoja, na baada ya ukaguzi tukaomba taarifa, nyaraka au dokumenti ambazo zinahusiana na huu mradi. Tukakagua kila kitu, lakini tuliona kuna variation kidogo, tukaomba ufafanuzi, lakini tukapata majawabu ambayo yanaridhisha. Na variation yenyewe ilikuwa kwamba zile culverts zilikuwa zina diameter 600, lakini baadaye wakajiongeza wakaweka diameter 900.
Kwamba ile variation ilikava katika kile ambacho kimeongezeka. Lakini kwa kweli niweze kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri ambayo amefanya kutoa fedha wananchi hao kuweza kupata barabara bora ambayo ipo vizuri. Hongereni sana wananchi pia kwa kuweza kuhakikisha barabara hii mnaitunza. Mheshimiwa, labda niseme tu tumekagua kila kitu, vipimo vyote, malipo yote yameenda kama inavyotakiwa. Ni jambo jema sana. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua mradi huu.